Rayvanny apigwa na butwaa zito. Ehe, bana, huko mitandaoni leo kumekuwa na balaa zito kweli kweli baada ya Rayvanny Boy kuonekana kwamba alikuwa kama akitaka kuforce hivi na kudai kwamba yule mtoto wa Paula ni wa kwake, lakini ikathibitika bwana, mtoto huyu sio wa kwake. Rayvanny akabaki mdomo wazi na kwenye majonzi mazito. Mjadala huu bado unaendelea kudiskasiwa na wadau mbalimbali wa entertainment huko mitandaoni, na mimi nikaona si mbaya, ni vizuri pia nikauleta mjadala huu hapa tuweze kudiscuss kwa pamoja. Na nikianza kwa kusema Paula na Rayvanny walikuwa ni wapendanao kweli na walipendana, na sisi wenyewe tuliweza kuona picha zao pamoja na video zao wakitrend kila siku. Sasa inaenda kuwaje kwamba huyu mtoto wa Paula na Rayvanny unaambiwa kwamba Rayvanny hahusiki, na licha ya kuwa Paula alikuwa kwenye mahusiano na Rayvanny na alivyoondoka kwenye mahusiano hayo na Rayvanny alienda moja kwa moja sehemu nyingine, sehemu ambayo hakutaka tena kuona ama kusikia masuala kama haya, na hapo ndipo ambapo Rayvanny Boy pamoja na Paula yeye mwenyewe wakaendeleza maisha yao ya kila siku, na mambo yalikuwa ni mengi sana. Of course vitu ni vingi. Paula pamoja na Rayvanny mambo yao yakawa ni mengi sana, na mwisho wa siku waliweza kuachana na vitu vikawa vya tofauti, kwa sababu mastaa huaga wana njia zao tofauti tofauti za kupendana, lakini pia wana njia nyingine tofauti tofauti za kuendeleza mahusiano yao. Sasa hatujui chini ya kapeti huko nje ya kamera kama watu bado wanaendelea kudeti ama ni vipi, kwa sababu kama mtoto moja kwa moja dalili zote zinaonyesha kwamba mtoto yule ni wa Paula pamoja na kipenzi chake cha sasa, yani Marioo, na maisha yao kwa sasa of course yamekuwa ni mazuri, kila mmoja amekuwa akifurahika na kuenjoy kupitia maisha yao ambayo wanaishi sasa hivi. Mimi niseme tu usisahau kudondosha komenti zako hapo chini. Wewe unafikiri kwamba Rayvanny ni kweli huyu mtoto ni wake ama anaweza karudiana na Paula au mtoto ni wa Marioo? Naweza tukutana kwenye comment section, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video hii kwa wadau mbalimbali.